Nishamaliza kuoga tayari, ndo nisharudi. Natumaini utakuwa umeshanifulia nguo yangu. Naiomba niondoke nayo.
Wawe, punguza shobo. Nasema punguza shobo. Nitakachokwenda kukufanya utafurahi mwenyewe. Wewe endelea na shobo zako.
Sikuja kuniua. Nilivyomfunga haitoshi, subiri. Nitamuonyesha mimi sana.
Bila shaka ndo wewe, hakuna mtu mwingine. Mi nakwambiaje, siji kufungua, siji. Na ole wako unyenyue mguu ukanyage hata hapo mlangoni uone, maana umenizoea. Pumbavu. Yaani mtu usikie kila siku naambiwa neno lile lile uelewe. Upite hapo uone nikuonyeshe. Samani, kumbe ni wewe. Ah, unajua muda ule kuna kitu kilikuwa kinazunguka sana akilini, kwa kilikuwa kinanisumbua hivi. Kwa nini nimekuja sasa hivi na umekuja bila taarifa?
Bi, nataka uniambie huyo mwanamke ambaye ulikuwa unamtaja hapo nje kipindi nagonga hodi ni nani kwako?
Ah, yule ni jirani, chumba cha pili pale, anasumbua sana yule. Yaani ndio maana mimi simkubali, ndio maana nilikuwa namtolea shiti, ila siingia hata humu ndani. Kuna muda mwingine anapitiliza tu bila hata kupisha hodi. Kwa hiyo mimi sipendi zile tabia zake.
Usiniambie kwamba ni jirani wakati nimekusikia kwa masikio yangu unamtaja, inaonekana ulikuwa na mahusiano naye. Bi, mimi napoteza muda wangu kwa ajili yako, nimeacha masomo yangu, leo unanifanyia hivi.
Wewe naye ushaanza kumaanisha tena mambo mengine. Mi nimekwambia ni jirani tu, chumba cha pili pale, ndio maana namuita shemeji. Sasa ingekuwa ni mchumba wangu ningemuita tu mpenzi eh? Hebu nielewe bwana, alafu ukiwa ukinuna hivyo unakuwa mbaya. Hebu niambie kilichokuleta, achana na hizo mada bwana, njoo uniambie kimekuleta nini. Lakini wewe mbona kama tushaongea tushamaliza? Siku ile nilikwambia ukiwa unataka kuja huku unabadilisha haya mavazi haya, unakuja huku ukiwa umevaa mavazi ya kawaida, hata mtu aweze kakushtukia. Sasa unakuja umevaa hivi, huoni kama ni hatari kwangu? Unashangaa tu naingia geto hapa pap, mara maaskari hao. Unahisi mimi nitajibu nini? Wewe ni mwanafunzi, kumbuka, yaheshimu haya mavazi. Haya mavazi miaka 30 ujue.
Sasa Bi, mi kuja hapa nyumbani kwako mpaka nitoe taarifa? Mi hapa kama nyumbani kwangu tu, kwani kuna shida?
Sawa, sijazungumza kwa ubaya. Ninachojaribu kumaanisha ni kwamba unapotoa taarifa mimi najua. Alafu kitu kingine, najaribu kutengeneza mazingira mazuri ya jinsi ya kuishi na wewe, si kwa ubaya. Unaweza ukaja muda wote ambao unautaka wewe, lakini njoo kwa step, yani uje taratibu, ili usije tu ili mradi tu wewe. Hapana, kumbuka wewe ni mwanafunzi, bado mwanafunzi, hujamaliza. Kwa hayo yote utayafanya wakati ukifika, ila kwa sasa hivi taratibu, sawa?
Bwana wewe achana nayo, mi nimekuja kwa mpenzi wangu.
Hakuna shida yoyote. Okay, kitu gani ambacho kimekuleta na kwa nini umekuja usiku huu?
Mimi nimetoka Limidio, nimeamua nipitie hapa kwako, kuna kitu nataka kukuambia.
Unataka kuongea na mimi kitu gani?
Bi, kuna muda mimi nahisi kama kichefuchefu hivi.
Hmm?
Sina hamu ya kula, najihisi kutapika.
Huna hamu ya kula? Labda hiyo itakuwa ni malaria au homa, si ndio? Ushapima?
Mimi nahisi kama
Bi, ninachokiona ni kwenye macho yangu ni kweli ama bado niko usingizini mie nimelala? Yaani kumbe ndo maana siku zote unanizungusha, mara unanifukuza, mara unanipiga, mara kumbe unatoka na katoto. Jamani, huyu si kama mdogo wako. Yaani unashindwa kutembea na mishangazi kama sisi, unaanza kutoka na watoto wadogo. Mtoto hata kama sijamwisha bado jamani. Hey, kweli wanaume ni kiboko. Yaani kwa taarifa yako, nimemuona tangu anakuja mpaka anaingia ndani na nimesikia kila mnachozungumzia, nimekisikia kwa masikio yangu haya mawili. Yaani bi wewe wa kutoka na huyo mtoto, hizo si ni UTI kweli jamani?
Wewe nakuheshimu. Nakuheshimu ujue. Haya, mimi nikitoka naye wewe unapungukiwa nini? Au wewe inakuhusu nini? Haya, ushajua natoka naye. Haya, unataka kufanya nini? Sikia nikwambie. Nishakukataza kwanza kuingia humu ndani bila taarifa. Unaingia ingia tu. Nimekuwa chooni hapa.
Sikia nikwambie kitu kimoja bi. Hivi unajua huyu si ni mwanafunzi? Unajua madhara ya kutoka na mwanafunzi? Saa hizi mtoto wa kike mwanafunzi yupo kwenye geto lako. Hivi unadhani wazazi wake wakijua kitatokea nini?
Sikiliza, usijali kuhusu huyu. Mimi nitamalizana naye. Sawa?
Tulia kwanza nimuonyeshe.
Hey, funga bakuli lako. Komwe lile.
Subiri, usijali, sawa? Acha niongee naye. Wa, sikiliza, nakuomba utoke nje.
Sitoki.
Nakuomba utoke nje.
Nimekwambia sitoki leo, lazima kieleweke humu ndani.
Baby, huyu ndio mtu ambaye nilikwambia wakati ule, kwa hiyo usiwe na shida. Kwa hiyo mimi nitajua jinsi gani ya kuongea naye, sawa? Wala usijali.
Baby, show.
Nakuomba utoke nje.
Sitoki.
Sitaki masiara. Sichekeshi.
Kwani mimi nimekwambia nachekesha au nipo kwenye masiara? Sitoki, ndo nimefika. Na mabegi
Toka nje. Hebu sikiliza.
Niache bwana.
Huyu hapa ndo yule ambaye nilikwambia wakati ule. Anakaa chumba kile pale. Alafu isitoshe huyu hapa ni mke wa mtu. Ila akili zake haziko sawa. Nadhani wewe mwenyewe umesikia jinsi anavyoongea. Anaropoka ropoka tu.
We, naomba usinitoe akili, umesikia? Nimesikia kila kitu, nimeona kwa macho yangu. Kwa hiyo kipindi nagonga mlango na kuuliza kuhusu yule mwanamke, ukutaka kunielezea ukweli. Baada yake nachokiona ni hiki.
Umeona wapi? Yaani kila kitu ambacho anachokiongea hapa hata kieleweki. Nadhani umemsikia mwenyewe. Kwani kitu gani ambacho hujamuelewa? Hujajua tu kama huyo mchizi hana akili.
Mimi siwezi kuelewa, utajua mwenyewe. Mimi naondoka kwetu.
Sasa unaenda wapi?